Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sehemu ya pili, sehemu ya pili ya somo tuliyoanza inayosema Yesu ni nani? Qui est Jésus? Hii ni sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza tuliongea, tukafundisha na tukauliza watu kama Yesu ni nani maisha yako, tukaonyesha kama inabidi kujua Yesu katika maisha yako, kwa sababu haina maana ujue mtu akusaidia kufanyia vitu ya grave, vitu ya mzuri, lakini kosa kujua kama yeye ni nani. Sasa tulishia somo nasema kama Yesu ni mwanzo tena mwisho, Alfa na Omega, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura 22 mstari wake wa 13. Tunaposoma kitabu hiyo hiyo ya Ufunuo sura yake 19 au 18, 18, 19, 19 verset 16 au 16, 19 mstari wake wa 16 nasema Yesu ni mfalme wa wafalme. Ni kusema katika maisha yako fasi kote kwa utafika ukitangaza ufalme wa Yesu, jua kama inavunja ufalme yote ya giza yenye ilikuwa na existe pale. Fasi kote utakutana kuna ufalme, utawala ya giza inakubloke, inazuia uendelee, inazuia kila kitu kifanyike, inazuia bila kila kitu yako kiresie, ama inakuzuia kuendelea, inabloke maisha yako. Unakutana kila kitu hakiendeki. Ukiita Yesu, ukiita Yesu, ukiita ufalme wa Yesu, ni ufalme wa Mungu mzima ambao unatawala, na kwenye ufalme wa Mungu unatawala, ufalme wa giza hauwezi aparetre tena, hauwezi aparetre tena. Tukisoma kitabu cha Yohane sura 10 mstari wa 11 inatuambia Yesu ni mchungaji mzuri, un bon berger. Ni kusema ukiita Yesu munyumba yako akuchunge, ujue kama hata ulitia walinzi ngapi hawana kazi tena. Unaweza chungiwa na 1000 soldat utakufa tu. Unaweza chungiwa na 10,000 soldat kifo haitakuogopa. Unaweza chungiwa na 10,000 soldat hata kidudu inaweza ingia na itaua mtu mwenyewe anachungiwa 10,000 soldat. Unaweza chungiwa sio na walinzi ngapi, magonjwa utagonjwa tu, kufa utakufa na shida utapata. Lakini ukiita ulinzi wa Yesu, jua kama ni ulinzi ambao hauna mpaka. Maana wanadamu wako na mpaka, lakini Mungu hana mpaka. Yesu hana mpaka. Ndio maana ukimuita katika kitabu cha Yohane sura 10 mstari wa 11 inasema yeye ni mchungaji mwema. Maana yeye ni mchungaji mwema ambaye anatoa maisha yake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kondoo. Ukisoma katika kitabu cha Yohane sura 8 mstari wa 12, Jean chapitre 8 verset tunasema il est la lumière du monde, iko mwangaza. Sijui giza gani inasumbua maisha yako. Giza iko sawa vile limite, uko limite mkitu. Giza iko sawa vile mpaka, uko na mipaka mwitu. Giza iko sawa vile maprobleme iko nazo. Giza iko sawa vile pepo ya asili uko nayo. Giza iko sawa vile hewa ya asili ya kwenu unakufata, unariti mikoshi ya kwenu, unariti bala ya kwenu. Unapoita jina la Yesu inaleta mwangaza. Alors que kwenye kuko mwangaza hakukwake giza. Yaani ni kusema ukitaka mwangaza maisha yako tafuta Yesu. Ukitaka mwangaza maisha yako, ukitaka maisha yako iangaziwe, kwenye kuko mwangaza ndipo watu wanakuyaka, kwenye kuko mwangaza ndipo unapatikanaka kitu. Ukikosa kila kitu maisha, ita Yesu aangazie maisha yako. Ile la lumière. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yesu, ukisoma kitabu cha Yohane sura 10 mstari wa 8, mstari wa 9, Jean chapitre 10 verset 9, inasema iko mlango. Yesu iko mlango ya kutoka mwizinifu. Kipenda utoke, itilize jina la Yesu. Yesu iko mlango ya kutoka mukilabu, mahali ya kunywa pombe. Ita jina la Yesu na kutosha. Yesu iko mlango wa mashida yote, probleme yote uko nayo, giza yote uko nayo, Shida yote uko nayo, jina ya Yesu njo mlango wa kupitia, ile la porte. Uko mu situation difficile, haujua utapata solution wapi, haujua utatoka na namuna. Toutes les fois kotaita jina ya Yesu, jue kama ni mbingu mzima inashuka na inafungula milango yote kwenye ulikuwa hauwazie, milango nafanya nini? Inafunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni mlango kote kutapita, ukitafuta mlango wa kupitia, ukiita jina la Yesu, mlango unafanya nini? Inafunguka. Milango yote washakufungia, hautapitaka hapa, hautatokaka hapa, maisha haitaendelea. Washasema ingawaje mashaka sema nini juu yako, jina la Yesu kilitafuta, Yesu kimtafuta, yeye ni mlango wa kukupitisha na kufungula mablokaje yote shaka fungiwa maisha yako. Yesu anafanya nini? Anapasua na anafungula. Tuko na matemoignage na tunajua nini tunasema, tunajua nini tunahubiri, tuna uhakika na neno ambao tunahubiri, maana si kwa bure tunahubiri neno hili. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni source de vie. Ukisoma Yohane sura 15 mstari wake wa 5 anasema ni source de vie, analeta uzima. Kila kitu kishaka kufa, tukiita jina la Yesu, tukiita Yesu, tukiita jina la Yesu, kinarudia kuuzima. Haleluya. Katika hiyo hiyo kitabu cha Yohana ukienda mu verset 14 ama 14 mstari wake wa 6 anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Maana fasi utatafuta njia njoo Yesu. Watu wamepotea juu kukosa njia. Watu wamepotea makanisa, wamepotea machafuko, wamepotea muongo, wamepotea madisituation fulani fulani, wamepotea muasili, wamepotea mpepo ya kijamii, wamepotea, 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 wamepotea. Njia ni Yesu. Aseme yeye ndio njia ya kweli na uzima. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Ukitafuta njia, tafuta Yesu. Bien-aimé, haiwezekani uwe unaenda fasi fulani ukose njia kisha unafikiria utafika. Hapana. Ukipenda avenir yako kuwe meilleur, tafuta njia ni Yesu. Ukipenda watoto wako wakomae, tafuta njia ni Yesu. Ukipenda watoto wako wakomae na avenir yako ya mzuri, tafuta njia ni Yesu. Maana ile omnipresent, kwenye we hauko, Yesu iko. Watoto wako wanatoka asubuhi waenda kwa masomo, na yao njia kunapitaka vitu gani haujui. Wanashinda kwa masomo, na yao wanashindaka msikonsasi gani haujui. Kwa masomo wanashinda nani haujui. Haujui. Unaona tu watoto wameenda wanarudia, lakini kule kwenye wanaenda unajua mwalimu ni nani, unajua roho yake, unajua akili yake, wanafunzi wenzao unawajua ni wanani, lakini unawapatia watoto washinde nao toute la journée. Bila Yesu watoto wako wataharibikia kwa masomo. Bila Yesu unawezekana watoto wako wakufie kwa masomo. Bila Yesu unawezekana watoto wako watoke kule akili imepotea, kwa sababu gani? Walikutana na watu wabaya katika masomo, walikutana na watu wabaya kwa shule ama kwa njia, walikutana na watu wabaya. Sasa kama we hauna Yesu iko shida, kwa sababu hautapatia watoto wako Yesu mwenyewe, we kwanza hauna. Mungu asaidie sana. Yesu ni ufungulivu. Sasa vile Luka inasema, Luka kitabu cha pili mstari wa 11 inasema Yesu ni ufungulivu, ni deliverance. Tunapofungua watu tunaita jina ya Yesu tu. Tunapoingia mu deliverance ni jina ya Yesu, hatuna jina lingine ambalo tunaweza kuita, hapana. Maana yeye Yesu alipewa jina au-dessus, français anasema au-dessus de tous les noms, alipewa jina juu ya majina zote. Jina Yesu ikisemeka mapepo zinakimbia, jina Yesu ikisemeka magonjwa yanakimbia, jina Yesu ikiitwa viwete wanatembea, jina Yesu ikiitwa vipofu wanaona, jina Yesu ikiitwa wagonjwa wanapona, jina Yesu ikiitwa vifungo vinafunguliwa na watu wanakimbia, watu wabaya wanakimbia. Jina Yesu ikiitwa milango iliyofungwa juu ya maisha yako inafunguliwa katika jina la nani? La Yesu.
Umewahi kuita jina wa shangazi yako mara ngapi? Imekusaidia nini? Umeita jina ya baba, ya mama. Kuna watu wamepewa majina jina yenyewe haitawasaidia kitu. Jina linaloandikiwa katika maandiko matakatifu tuliopewa, jina linalokuwa juu ya majina zote ni jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maana ile jina ni funguo, ile jina ni funguo, inafungula milango yote ishakafungiwa maisha yako, inafungua kila mlango ishakafungiwa maisha yako. Tunapoita jina la Yesu inafungua. Jina la Yesu inakimbiza mapepo. Jina la Yesu inaleta uponyaji. Jina la Yesu inashanje situation ya vie. Jina la Yesu inalokota mtu chini inamweka juu. Jina la Yesu inainua. Jina la Yesu inafungua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu ukisoma katika kitabu cha Efeso sura 2 mstari wa 20 nasema ni jiwe, maana Yesu ni jiwe. Fasi anafika na bomoa, fasi inafika fasi mbaya na bomoa. Tena jina Yesu ni msingi, ni base. Mariage ama chumba, unyumba yote ambayo imejengwa kwa msingi ya jamaa, kwa msingi ya asili, kwa msingi wa watu inabomokaka, lakini kila kitu ambao kilikuwa na msingi jina Yesu Kristo kinadumu milele. Kila kitu, iwe jamaa, iwe ndoa, iwe sijui kazi, kila kitu ambao kinakuwa na msingi Yesu, base inakuwa Yesu. Attention, usipigane na hiyo msingi, maana utakuwa unapigana na Mungu mzima pasipo kujua. Utakuwa unapigana na Mungu mzima pasipo kujua. Maana wale ambao walimpokea Yesu wamepokea jina kubwa ambao liko juu ya majina zote. Jina ya Yesu ni sabuni na takasa. Jina ya Yesu natakasa. Jina ya Yesu inaponya vidonda vya roho. Maana kuna watu wako na vidonda vya roho. Jina ya Yesu inaponya. Jina ya Yesu inakimbiza mapepo. Jina Yesu anapana vitu ambao wazazi wako hawiko wamezidi kukupatia. Yesu anapana vitu ambao dunia haiko wamezidi kukupatia. Yesu anakupatia vitu ambao dunia haitaki upate, lakini Yesu atakupatia. Yesu atakupitisha kwenye watu hawapitaki. Yesu atakufikisha kwenye aungi pashaka pita, anakupatia neema na hiyo neema inakufikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kitabu cha Act, Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa 1 mpaka wa 7, ndugu mmoja alikuwa kiwete, hatembei, wanampeleka kwa hekalu, wanamtia pale, wanamdepose pale. Alikuwa anasaidiwa sana, alipata pesa, alipata dhahabu, alipata nini, chakula, lakini vile vyote alipataka haikumsaidia kitu. Kuna watu ambao maisha yao leo isingelikuwa Yesu kawa shaka kufa, kupitia vita washakapitia, kama haiko Yesu kama hawako tena. Na kuna watu ambao wako wanatafuta msaada kwa watu, kwenye wako wanatafuta msaada haiko ndio kwenye watapata msaada. Kuna watu ambao wako wanatafuta solution ma probleme zabo ailleurs en dehors ya Yesu, hawatapata msaada. Na kuna wale watu ambao wako nafikiria vitu, kupata vitu, wanapenda nafikiria sio kupata Bwana ndio solution maisha yake, kumbe haiko ndio solution. Anafikiria kupata pesa ndio solution maisha yake, kumbe haiko solution. Anafikiria kupata nyumba, anafikiria kupata sio magrade, kupata masomo, haiko ndio solution maisha. Unaweza kupata baraka leo na zile baraka zinakuua. Unaweza kupata nyumba, nyumba inakuletea tatizo na kuua. Unaweza kupata pesa, pesa inakuletea tatizo na kuua. Unaweza kupata gari, gari inakuletea tatizo na kufa. Lakini ukipata Yesu umepata kila kitu maisha. Maana ukiwa na Yesu kisha unapata pesa, tia ganyita vipi. Ukiwa na Yesu kisha unapata Bwana, utachunga nyumba yako. Ukiwa na Yesu kisha unapata bibi, utachunga nyumba. Mimi napenda upate bibi msika wa watu wenyewe, hawi wewe kwanza huya okokaka, hauyapokea Yesu kama na mkono maisha. Utajaribu nyumba yako namna gani? Utatisa msika wa watu. Na wewe msika unapenda upate Bwana, utajaribu Bwana yeye bila Yesu. Ndio maana mabunyumba mingi unakutana nafaa 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, inane inavunjika. Msingi haikukuwa Yesu. Bunyumba yenyewe msingi ni Yesu, ndoa ambayo msingi ni Yesu haiwezi vunjika. Biblia ikasema heri anayejenga juu ya mwamba, mwamba ni Yesu. Ile nyumba hata mvua Hata upepo inakuja haitatingizika. Lakini ukijenga juu ya mchanga, isheti nini? Ibomoke. Huyu ndugu alikuwa anapelekewa hekaluni kila siku, hakujua nini na mfaa. Petro na Yohane wakakuja kwenye hekalu ile siku kuomba, akawaona, akawaomba sadaka. Petro na Yohane wakamwambia aseme, sisi hatuna pesa wala dhahabu, lakini tulicho nacho tutakupatia. Akadharau. Alikuwa hajue Yesu ni nani, hajue msaada ni nini juu ya maisha yake. Kumbe yule Yesu ndio msaada wa maisha yake. Malheureusement alikuwa hajui. Akadharau asema basi, kumbe ni bure. Asema hawana pesa wala dhahabu, nini utanipatia? Aseme kitu uko nacho utakupatia. Akamwambia kwa jina la Yesu, shimama na utembee. Akashtuka papo hapo, miguu inanyoroka, mifupa inanyoroka, anashimama, anatembea. Ile siku akatambua kusema kama aseme, kumbe siku yote nilikuwa nateseka bure, nilikuwa sijapata msaada. Bien-aimé, msaada ambao inakufaa ni Yesu. Jua problemu uko nayo, msaada wako ni Yesu. Magonjwa uko nayo, msaada ni Yesu. Ita Yesu, atakuponyesha. Dosia ya nyumba yako, ita Yesu. Dosia ya kazi yako, ita Yesu. Unapopata shida, unapopata magumu, unapopata problem, vitu haviendeke, viendeke visipoendeka, ita Yesu. Yesu ni msaada juu ya maisha yako. Kwa hiyo unatafutia problem utapata solution, lakini problem yako ni solution ni Yesu. Ngo unatafuta solution mu watu. Okipa Biblia inatuambia alainiwe anaotegemea mwanadamu. Ule mtu Mungu atafuta iko limite, iko na malimite, lakini Yesu yeye hana limite. Kwenye akili yako naishia, kwenye force yako naishia, ndio kwenye yake inaanzia. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndio solution maisha. Yesu ndio solution maisha. Aseme yeye ni Alpha na Omega. Solution maisha yako ni Yesu. Watu wakashangaa, huyo ndugu ametembea. Kwa jiuliza, waanza jiuliza ni yeye haiko yeye. Eski ndio mwenyewe tulikuwa tunaona mbele ya hekalu? Asa akosa haiko yeye. Ndio mwenyewe tulikuwa mbele ya hekalu, yeye alikuwa hatembei. Donc susudi upate solution maisha yako, tafuta Yesu. Tafuta Yesu. Na ukitafuta Yesu, utaona jinsi maisha yako itabadilika. Unateseka maisha yako. Unateseka, umeteswa, maisha yako iko mikono ya watu. Hakuna mtu anaweza kutosha maisha yako mikono ya watu isipokuwa Yesu. Maana umehangaika, unaenda kwa wafumu, waganga wa kienyeji, umeenda watu, lakini solution iko kwa Yesu. Acha kusumbua watu. Shangazi, unaanza kusumbua shangazi, wamenitesa, wameniacha. Bien-aimé, alainiwe anayemtegemea mwanadamu. Ukitegemea Yesu umeweza maisha yako. Ukiona mtu uko na Yesu analia, jua kama apre kilio yake ni kucheka. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Yesu hajawahi kuachilia watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia yangu inaniambia katika Luke, kitabu cha Luka sura 8, 8, chapitre 8 verset 43 ama 43. Kuna mwanamke mmoja alikuwa na shida magonjwa ya kutoka damu. Huyo mama, Biblia inaniambia aliteseka siku za kutosha, alihangaika, alipita huku na kule. Biblia ikaniambia na pesa zake zote ziliisha, hakupata msaada kwa dawa ya magonjwa iliyokuwa inamsumbua. Siku moja yuko katika nyumba akasikia wanasema Yesu wa Nazareti anapita. Imani yake ikamwambia aseme, na mie niende niguse tu pindo la vazi la Yesu. Haleluya. Yesu alikuwa haikalake mwa ile mwingine, alikuwa haiko permanent, alikuwa anatembeleaka njo mwingine. Biblia inatuambia yule mama katoka mfule ya watu, alipita, alisukuma watu mpaka aguse pindo la vazi la Yesu. Alipogusa pindo la vazi ya Yesu, papo hapo Biblia inaniambia damu ikafanya nini? Ikakauka na akapona. Ni magonjwa gani umegonjwa? Ni probleme gani uko nayo? Kisha somo hii tuenda kuita Yesu akusaidie. Mbele Yesu alikuwa anatembeaka tu, anafika, anapita, anaenda, lakini leo Yesu iko permanent. Leo Yesu iko permanent. Leo Yesu iko pamoja nasi. Haiko sawa kwenda tafuta Butembo, sijue Goma, sijue Amerike, sijue France. Haiko wakutafuta tena, iko permanent.
Ukimuita anaitika, maana tumepata presence ya Yesu kupitia uwepo wa Roho Mtakatifu ambao tuko nayo kila saa usiku na mchana. Huyo mama akapona na kuvuja kwa damu kafanya nini? Kukakauka papo hapo. Ukisoma kitabu cha Yohane sura 5 mstari wa kwanza mpaka 9, kuna ndugu mmoja alikuwa kwenye kisima cha Bethsaida, alikuwa amegonjwa muda wa siku nyingi, 38, 38, iko kwenye kisima cha Bethsaida, anakosa msaada. Hapo ni malaika ndio alikuwa anashuka kuchamsha maji. Malaika alikuwa anashuka kuchamsha maji, na hakukuja kila siku, ilikuwa akifika watakayeingia katika maji wa kwanza anapona. Huyo ndugu alifanya 38, nikusema alikuwa na histoire ya watu wote waliponaka mwa ile wakati. Inawezekana wewe maisha ukuwe na historia ya watu ambao wanasaidiwa, ukuwe na historia ya watu ambao walitembelewa, ukuwe na historia ya watu ambao wamesaidiwa, watu ambao wamebarikiwa, watu ambao wamefunguliwa. Ni kwa sababu haujakutana na Yesu. Siku utakutana na Yesu, watu ndio wataandika historia yako. Haiko wewe ndio utasema vyako, hapana, lakini watu ndio wataandika historia ya maisha yako. Napenda Yesu sana. Yesu ni wa mzuri. Yesu ni wa mzuri. Haleluya. Yesu hana ubaguzi. Yesu hana ubaguzi wa kabila, hana ubaguzi wa rangi, hana ubaguzi. Yesu anabezua kujua historia yako, hapana, anakujua, anajua force yako, anajua faiblesse yako. Yesu ni baba. Yesu anabembeleza watu. Yesu analea watu. Kuna watu wameshindwa kusipoteza makaprisi zako, makarakta zako, lakini Yesu yeye iko tayari kukupokea, iko tayari kukusaidia, iko tayari kusipoteza makaprisi zako. Maana anasema njoni mnaoelemewa na kusumbuliwa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hakuna kitu kinashindaka Yesu, hakuna kitu kinashinda Yesu. Angelishindoka kama angeweza kukuumba, angeshindwa kama hakupatie uzima. Biblia inatuambia kama ndugu akakutana na Yesu, akafika pale akamuuliza, je, unataka kupona? Ndugu anaanza mahistoire. Oh papa, unaona mi niko hapa ça fait 38 ans, sina mtu wa kutupa. Yesu hana besoin mahistoire ya maisha yako. Ukikutana naye ni wokovu, ukikutana naye ni msaada, ukikutana na Yesu ni deliverance, ukikutana na Yesu ni ufungulivu. Basi na kusudi ya kufungue we, kusudi ya kubariki, hata uliza mtu. Yesu ni rafiki mzuri sana. Biblia inatuambia Yesu akamwambia, chukua kitanda chako toka uende. Na alipochukua akapona. Bien nimeko nachunga upate msaada mnjia gani? Watu walikuwa wanatupa maji juu wapone, lakini yeye hakutupa maji. Ni kusema haiko njia yenye mtu alibarikiwa kwa njia na utabarikiwa. Hapana, wewe uko na njia yako, una neema yako, baraka zako. Tu n'es pas n'importe qui, hauko watu wote, hapana. Kuna neema yako special juu yako. Tulia katika mapenzi ya Mungu, tuona mkono wa Bwana. Tafuta Yesu. Kama umemuita, ita tena. Kama unaongeaka naye, endelea kuongea. Na kama haujaokoka, ni muda mzuri wa kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uishi baraka za Mungu. Uishi baraka za Mungu. Inawezekana sai uko kwa situation difficile, inawezekana uko kwa maproblem tout le temps, wakati wote utakuwa na shida, ita ule Yesu. Inawezekana uko mnajiuliza bitakuwa namna gani, maisha itakuwa namna gani, watoto watakomaa namna gani, watasoma namna gani, na mimi ndaishi namna gani, juu ya hii shida niko nayo, juu ya magumu niko nayo. Maria naye alijiulizaka ile ile ulizo mkitabu cha Luke, ukianzia verse chapitre 1 verset 30, verset 32 pale, ukianzia hapo utakutana kama Maria naye alijiulizaka ile ulizo, akauliza Maria, akauliza manani malaika, itakuwaje sasa mimi sijue mume? Yesu, malaika akamwambia aseme usiogope. Jina la Bwana libarikiwe. Bien aimé, neno la Bwana linasema mu Jean chapitre 1 verset 12, Yohana sura 1 na 1 mstari wake wa 12, nasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Nikusema ukipokea Yesu leo ujue kama uko na baba, tena baba mzuri, sio baba wa dunia. Yenye baba yako hawezi kupatia, Yesu anakupatia. Na kutangazia Yesu maisha yako. Tafuta Yesu. Yesu ni mzuri, jina lake ni wokovu, Jina lake ni msaada, jina lake ni baraka, jina lake ni neema. Anapenda tumtafute, maana yeye ni rafiki mzuri. Yeye ni rafiki mzuri. Marafiki ya dunia ni marafiki feki, marafiki ya maintérêt, marafiki ya uongo, lakini rafikiana na Yesu utaona msaada. Lazaro alirafikianaka na Yesu, Yesu alishughulikia maisha yake. Yesu alimfufua, alimfungua kutoka makaburini. Ni kaburi gani wamekuweka ndani? Wamefunga maisha yako wapi? Tafuta urafiki na Yesu, atafungua maisha yako. Wandugu ya Lazaro walikuwa washamwacha, wanamtupa, wanamtupa mkaburi, wanasema amenuka. Sijui kama umenukia watu gani, watu wamesema umenuka, watu wamekuabandonner, watu wamekuchukia, watu wamekuona mbaya, wamekusema mbaya. Rafikiana na Yesu, ina msaada na ina baraka katika maisha yako. Acha Mungu akubariki, acha Mungu akusaidie, acha Mungu awe msaada tena juu ya maisha yako. Nenda kuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu, kwenye madhabahu hii ninatangaza jina lako maisha ya huyu ndugu ambao kunakusikia. Ninatangaza jina lako maisha ya huyu ndugu nakusikia. Natangaza jina lako kwa maisha huyu ndugu kunasikia neno hili. Iwe baba, mama, dada, kaka, ninatangaza jina lako. Jina lako kwenda kubomoa madhabahu yote ya giza, madhabahu ya asili, vita ambao ndugu iko nayo. Natangaza solution, natangaza ushindi kwa jina la Yesu. Na mnyamazisha hewa ya giza, nanyamazisha mapepo, nanyamazisha yote ya shetani, na natangaza kwa wale ambao wanatafuta kufa, natangaza uponyaji kwa wale ambao ni wagonjwa, natangaza ufungulivu kwa wale ambao wamefungwa na pepo ya asili. Nazimisha masemi yote mabaya, masemi ya laana, masemi ya mikoshi kwa huyu ndugu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tuomba tukishukuru. Amen. Barikiwe sana.